Rasmi klabu ya Simba imemtambulisha Fabrice Ngoma na sasa rasmi Ngoma ni mali ya Simba. Kwa kulitambua hilo, Simba Pro kwa dhati kabisa tupo hapa kwa ajili ya kutetea na kujibu sintofahamu zote zinazohusiana na nyota huyu pamoja na kutoa tathmini juu ya rekodi zake za majeraha tangu akiwa na klabu ya AS Vita, Raja, Al Fahahil pamoja na Al Hilal. Hivyo ni kuombe tu endelea kuwa na mimi ili uweze kujua ukweli wa majeraha yake. Mbali na hivyo pia niendelee kukusisitiza wewe mwanamsimbazi kuchangia pesa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya media yako hii, ikiwemo kamera, mic, tripod na LED light ili tuweze kukuletea video zilizo bora zaidi. Pia unaweza kujiunga na grupu letu la WhatsApp Simba Pro na wewe kupata nafasi ya kutoa maoni yako. Tutafute kwa namba 0626629644 ili uweze kujiunga na wewe uweze kutoa maoni yako. Tuanze kwa kutazama ni mara ngapi Fabrice Ngoma alikumbwa na majeraha na majeraha hayo yalimweka nje kwa muda gani. Kwanza kabisa, Fabrice Ngoma amepita kwenye vilabu mbalimbali vikubwa barani Afrika. Soka lake lilianzia MK Etanchaite mwaka 2015 na kujiunga na FN Uba ya nchini Nigeria kwa kipindi cha muda mfupi akidumu kwa miezi 6 na kujiunga na AS Vita Julai 1, 2017 na kudumu kwa miaka miwili na baadaye kujiunga na Raja Casablanca Julai mwaka 2019 na kudumu kwa misimu mitatu kabla ya kujiunga na Al Fahahil Sports Club kwa muda mfupi kuanzia mwezi Agosti mwaka 2022 hadi Januari 2023 alipojiunga na Al Hilal ya nchini Sudan. Katika kipindi chote hicho Fabrice Ngoma amecheza michezo 174 katika ngazi ya klabu pamoja na michezo 17 katika timu yake ya taifa toka alipojumuishwa kwa mara ya kwanza Mei 28 mwaka 2018. Katika kipindi chote hicho, hii ndiyo rekodi yake ya majeraha na uwezekano wa yeye kupata majeraha kwa msimu kupitia makadirio ya aina ya majeraha yake. Fabrice Ngoma amewahi kuumia mara 4 pekee katika maisha yake ya soka toka alipoanza kucheza soka mwaka 2015. Maana yake uwezekano wa yeye kuumia kwa msimu ni asilimia 6.871 kwa tathmini ya kulinganisha misimu na majeraha. Aliumia kwa mara ya kwanza akiwa na klabu ya Raja Casablanca mnamo tarehe 18 Februari mwaka 2020 katika mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Majeraha hayo yalihusisha kuvimba kwa misuli ya ndani ya quadriceps, yani simple brace on quadriceps muscle injury. Majeraha hayo kitaalamu hayachukui muda kupona na pia hayawezi kuathiri moja kwa moja kiwango cha mchezaji hata akisharejea katika majukumu yake, kwani urejeo wake ulikuwa wa kishindo zaidi. Ila msimu huo wa 2019-20 haukwenda vyema nchini Morocco kwa sababu ya gonjwa la corona lililopelekea ligi nyingi kusimama mwaka 2020. Lakini mwaka 2021 goli alilofunga kwenye mchezo dhidi ya MC Oujda liliingia kwenye kinyang'anyiro cha bao bora la Raja sambamba na bao la Ben Malango dhidi ya Orlando Pirates pamoja na Soufiane Rahimi pia dhidi ya Orlando Pirates. Majeraha yake ya pili kuyapata ni tarehe 17 Novemba mwaka 2020 alipopata majeraha ya misuli katika kipindi cha likizo fupi ya kupisha michuano ya kimataifa katika michezo ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Angola na kutolewa dakika ya 46 na nafasi yake kuchukuliwa na Yannick Bangala. Mchezo huo ulimalizika kwa DR Congo kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Majeraha hayo ni ya kawaida na yanaweza kumpata mchezaji yoyote. Majeraha hayo yalimweka nje mwezi mmoja na kukosekana kwenye michezo mitano ya ligi dhidi ya FUS Rabat Disemba 6 mwaka 2020, dhidi ya Rapid Uzdem Desemba 10, 2020, dhidi ya Mouloudia Oujda Disemba 13 mwaka 2020, dhidi ya RS Berkane Disemba 19, 2020 na dhidi ya Sports Club Shababu Mohamedia Disemba 26, 2020. Na baada ya kurejea hakukosekana kwenye mchezo wowote wa ligi au wa kimataifa kutokana na majeraha katika msimu wa 2020-21. Pia Fabrice aliumia katika kambi ya timu ya taifa Leopards katika maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Bahrain uliofanyika tarehe 1 Februari mwaka 2022. Majeraha hayo yalimfanya kukosekana kwenye michezo miwili ya kundi B ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Amazulu FC Februari 12 mwaka 2022 na dhidi ya ES Setif Februari 18, 2022 na kukosekana kwenye michezo miwili ya Botola dhidi ya Youssoufia Berrechid Februari 5, 2022 pamoja na Olympic Club Khouribga Februari 15, 2022. Hivyo jumla kukosekana kwenye michezo minne, na alipopona majeraha hayo hakukosekana tena kwenye mchezo wowote wa msimu wa 2021-22. Na majeraha ya mwisho ambayo Fabrice Ngoma aliyapata yaliyopelekea mashabiki na wadau wengi wa soka kuyaongelea ni majeraha aliyoyapata katika mchezo wa kirafiki kati ya Al Hilal na Simba Sports Club uliofanyika mwezi Februari mwaka huu.
Na kitengo cha afya cha Al Hilal kilitoa taarifa juu ya afya ya Fabrice Ngoma Februari 6 mwaka huu na kusema Fabrice alipata majeraha ya kifundo cha mguu, rupture on ankle ligaments. Na taarifa hiyo ilibainisha kuwa atakaa nje kwa muda usiopungua wiki 2 na muda usiozidi wiki 3. Na hivyo kukosekana kwenye michezo mitatu ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa ugenini tarehe 11 Februari 2023 na mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Ahly tarehe 18 Februari 2023 na mchezo wa ugenini dhidi ya Coton Sports Februari 24 mwaka 2023. Na aliporejea dimbani alionyesha uwezo mkubwa tu dhidi ya Mamelodi Sundowns na Coton Sports. Hivyo kwa rekodi hizi inaonyesha Fabrice Ngoma sio mchezaji mwenye tatizo sugu la majeraha kama ambavyo watu wanamzungumzia, na hana tatizo la kujirudia. Mwaka pekee aliyeumia zaidi ya mara moja ni mwaka 2020 alipoumia mwezi Februari na mwezi Novemba, na hajawahi kupata majeraha yaliyomweka nje kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hivyo wanasimba, msiwe na shaka kabisa kuhusu afya ya kiungo wetu mpya. Pia ligi yetu imekuwa rafiki kwa wachezaji kadhaa, na wanapohamia ligi za magharibi wanasumbuliwa na majeraha. Luis Miquissone na Clatous Chama wanaweza kuwa mfano hai. Je, umevutiwa na tathmini hii? Naomba niandikie hapo chini. Mbali na hivyo, niendelee kukusisitizia mwanasimba kuchangia upatikanaji wa fedha za vifaa kwa ajili ya media yetu hii mpya. Namba ya kuchangia ni 0626629644. Pia tutafute kwa namba hiyo kupata maelekezo ya kujiunga kwenye grupu letu. Asante.
Ni kwamba Fabrice Ngoma anaweza kutumika katika position kubwa mbili. Ya kwanza ni holding midfielder na ya pili ni box to box. Sasa kama ni hivyo, maana yake akicheza kama holding midfielder, holding midfielder anakuwa na kazi nyingi na kazi chafu. Kwa hiyo kwa majukumu yale ya kuwa holding midfielder, mara nyingi anakutana na migongano mingi. Kwa hiyo akigongana mara kwa mara, hiyo inampelekea wakati fulani kupata majeraha, lakini si kwamba yeye mwenyewe ni mtu wa majeraha, hapana.
Nimefurahi sana na sana sana, nimefurahi Fabrice Ngoma alivyotambulishwa, maana ndio ilikuwa kiu yangu Fabrice Ngoma kutambulishwa. Sasa baadhi ya watu wanazungumza kwamba Fabrice Ngoma anakuwa na injury mara kwa mara. Mimi sina uhakika na hilo na sijalifuatilia, sijajua kwamba kweli ana majeraha mara kwa mara, na kama anakuwa na majeraha mara kwa mara mwenyewe anajitambua, basi anapokuwa uwanjani ni mtu wa kujilinda, atakuwa anajilinda na atakuwa anacheza vipi. Lakini kwa kusema kiungo, huyo kiungo mkabaji ni mzuri, anaweza kukaba, anaweza kupokonya mpira, anaweza kutoa pasi. Yaani unajua.
Hapa kwanza tujipongeze kama wanasimba kwa kweli kwa huu usajili, ni usajili mmoja mzuri sana, lakini pia tuwapongeze viongozi wetu kwa kweli, wamekuwa na jicho pana lililoweza kuangazia mbali na kumwona huyu mchezaji kiuhalisia. Fabrice Luamba Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao ni talented player kabisa. Naamini ujio wake Simba atakuwa ni mwenye kuongeza kitu kikubwa sana ukizingatia uzoefu alionao, lakini pia kushiriki michuano mingi kwa Afrika yetu hii. Ni kwamba huyu tumepata kweli mchezaji ambaye ni mzuri, na mimi nina imani kubwa sana na matumaini makubwa kwa usajili ulioweza kufanyika kwa msimu huu. Kiukweli ni kwamba tunaweza tukafika hata nchi ya ahadi kwa kile ambacho kilichopo kwa mchezaji kama huyu.